Baada ya Shakib na Zari the Boss Lady kusadikika kama penzi lao limefikia tamati, sasa hivi sasa wanatushow sisi hapa na wale kila fulani mliokuwa mnaamini kama Zari pamoja na Shakibu eti kila mtu sasa hivi anaendelea na maisha yake bana. Tutaenjoy pia na hii hapa kutokea kwa Zari the Boss Lady cause ameitia pale kwenye Instagram ya kwake, na sisi tukasema moja kwa moja tukusogezee hii mapendo kati ya Zari the Boss Lady pamoja na mwanetu wa kuitwa Shakib. Mimi moja kati ya jambo ambalo pia nilisema lingeniumiza sana ni kuona eti lakini Zari pamoja na Shakib wamebwagana, kwa maana ya hawapo pamoja tena, watu ambao tunaamini walipendana muno. Yani I say ilikuwa inaniumiza sana kwa sababu ya ukizingatia pia ndo hivyo, ni siku chache tu tangu wametoka kuingia kwenye ndoa na wamevishana mpaka pete. Sasa unajiuliza pia heshima ya ndoa iko wapi? Lakini bahati iliyopoa na nzuri, jana tumeona kile ambacho kinaendelea. Yametokea mengi huko, utayasikiliza kupitia hapa Hot Chambani. Binamu yako mimi naitwa Samba, ni moja kati ya binadamu wenye furaha kubwa duniani cause pia nimeiona 2024. Achana na mitikasi mingine kama zijenda poa na nini, haya ni mambo tu madogo madogo na yaacha pending. By the way, unaendelea pia kupambania kombe, wanasema hivyo, si ndio? So hongera mingi pia kwa kweli ambaye tumeianza Januari pamoja. Hongera mingi zikufikia popote ulipo, but hivyo tu kumbuka, kuna Mwenyezi Mungu pia, si ndio? Sawa bana, kwenye siku hizi kadhaa zilizopita, I think pia kupitia hapo Chamber nilikujuzeni juu ya story ambazo zinaendelea, watu wakisema Shakib na Zari the Boss Lady kuna kitu hakipo sawa. Of course kuna vitu ambazo kweli hazikuwa sawa. And kwenye haya maisha we have to know pia kwamba yani sijui nisemaje, nafikiri kuna kitu ambacho binadamu sisi tumekuwa tunajisahau tukiwapa watu umungu mtu. Nafikiri unanielewa. Kuna time tunachukulia kama Zari maybe hau watu maarufu pia sio binadamu ambao hawatakiwi pia kupitia ups and down. Zari the Boss Lady pamoja na Shakib kuna namna ambavyo wanapitia pia hizi changamoto za kibinadamu, leo kuwa sawa, kesho kutokuwa sawa. And this is ni vitu vya kawaida sana. Kama nakumbuka vizuri, Zari the Boss Lady, no, kumradhi, Jacqueline Wolper amepitia hizi nyakati mara kadhaa na watu wakawa wanaamini kwamba ndoa ya Jacqueline Wolper haipo tena, na kuna time hata Jackie mwenyewe alieleza pia kwamba kama binadamu pia kuna time ambazo wao wanagombana, wanazinguana, na hiyo ndio unaona kuna time Jacqueline Wolper ana unfollow Rich Mitindo hata kwenye Instagram account ya kwake, kwa sababu kila binadamu ana muda ambao anapitia nyakati ngumu. Anasema nina unfollow kwa sababu huwa sitaki kumuonaona, kwa sababu tunakuwa tumegombana, but tukipatana then kila kitu kinakuwa kinarudi kawaida. So mimi nakuja kuelewa kwamba ni point ni ile ile tu kwamba binadamu sisi tunapitia hizi ups and down na ni vitu vya kawaida, ila binadamu namna ambavyo mnawachukulia ndugu zetu hawa celebrate ni kama mnaamini wao hawatakiwi kugombana wala kupitia his quarrels, vitu ambazo mwisho wa siku sio kitu poa. Yani ni kama unawapa watu umungu mtu wakati wao pia ni binadamu. Hatimaye Zari the Boss Lady mwaka huu hapa 2024 ameuanza poa sana yeye na Shakibu. Watu wengi walikuwa wanaamini pia kwamba this time 2024 huenda Zari the Boss Lady hatouanza tena akiwa na Shakib. Sijui kama unanielewa. Watu wengi walikuwa wanaamini hatauanza akiwa na Shakib kama tulivyozoea, kwa sababu maybe ndio hivyo watu walikuwa wanaamini wameachana, so tulikuwa tunaamini hivyo kwamba maybe Zari atauanza mpya, atauanza mwaka mpya akiwa na new baby in town, cause ndugu zetu pia swala la kubadilisha babies ni jambo la kawaida sana. Leo kuwa na Juma, kesho kuwa na Huseni. So wengi walikuwa wanategemea hivyo, lakini Zari the Boss Lady pia tangu mwaka umeanza, juzi alishare video pia wakiwa wana swali yeye na mumewe. And after that mission pia amekuja kushare video nyingine ambapo jana walikuwa club yeye na Shakib. Kiss kibao zilikuwa zinaendelea pale, yule Zari wa zamani amerudi tena bana. Kisses zilikuwa kibao pale, hagi za kutosha, na mimi nikasema lo, wenye roho za kwa nini itakuagaje kuagaje huko mkitazama hizi mitikasi vile ambavyo zinakuwa zinakwenda. So hongera mingi pia zimfikie Zarina Hassani kwa kile ambacho kinaendelea, lakini pia ameupiga mwingi kinoma noma. Ipambanie ndoa, wanasema ndoa si hoihahi. Hey, Ndio mnasema hivyo, lakini I know that pia huwa mnasema ndoa si jambo dogo na halijawahi kuwa jambo dogo na halitakuwa jambo dogo. Binamu yenu hapa, mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber na sign out bidii hapa, then I will be back soon. Tuendelee pia kubonga pamoja. See you next time until we meet again.